Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni muda na wasaa ambao tunakutana kupata zile updates mbalimbali za mastaa wetu. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata habari na taarifa kemkem. Ebana, sakata la Ibraah na Konde Gang lakini pia na Miriam Odemba bado limezidi kuwa kubwa zaidi, na Miriam Odemba kaenda mbali zaidi mpaka kutamka kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu, Ibraah kabaki ana shine, japokuwa bosi wake anamuonea wivu na stuff kama hizo. Nadhani wengi tulikuwa tunajiuliza ni nini chanzo, kwa nini Miriam Odemba amekuwa akimchukia Harmonize kiasi hiki, kwa nini amekuwa akimsema vibaya Harmonize kiasi hiki, tena imekuwa ghafla kabisa, wakati mwanzo alikuwa akimsifia akitaja shemeji na akitegemea kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wangemsaidia kwa namna moja ama nyingine kuzungumza na Ibraah ili aweze kuwa karibu zaidi na Ibraah. Sasa ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na pasipo kupata majibu kabisa. Sasa leo tena bwana Miriam Odemba amezidi kutujulisha kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote, Ibraah akazidi kushine kwa sababu alishaweka wazi. Nadhani kwenye video zilizopita uliona kwamba Miriam Odemba anazungumza kwamba Harmonize anamuonea wivu Ibraah na hataki Ibraah aendelee, so amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana jealous na stuff kama hizo, lakini pia anasema hawapendi wasanii walioko chini ya record label yake wawe na mafanikio zaidi yake. Sasa kaibuka na jambo jipya akimshinikiza Ibraah kuondoka Konde Gang ili maisha mengine yaendelee. Guess what? Anasema yeye ameshakuwa star karibia miaka 22 sasa. Hakuna jambo lolote ambalo halifahamu kwenye umaarufu, lakini hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamshusha kwenye ustar. Amejinadi kwamba yeye ni star kitambo sana, kabla hata ambao saizi ni mastar hawajafikia kiwango cha kuwa mastar ama hawajawa vile walivyo mpaka sasa. Hivyo kumfanya Ibraah kawa star ni issue ambayo yeye haiwezi kumsumbua, na amesema kama wanakuzingua wala usitishike na wala usiogope, kwa sababu Harmonize yeye sio Mungu. Njoo Paris tunaweza tukafanya maisha. Kwa taarifa yako tu ni kufahamishe kwamba mwanadada huyu Miriam Odemba yuko Paris, Ufaransa, ambako amekuwa akifanya shughuli zake mbalimbali huko, lakini pia ni sehemu ambayo amekuwa akijikita zaidi kwa shughuli zake za kibiashara. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni juu ya taarifa yake ambayo amekuwa akisisitiza kwamba Ibraah aondoke Konde Gang. Nadhani ni wengi ambao walichukizwa sana na kauli ambazo alizitoa. Of course alimsema vibaya sana Harmonize. Katika hali ya kawaida hata ungekuwa wewe, hata kama mtu amekukosea kiasi hicho, sidhani kama yalikuwa ni maneno mazuri kumwambia mtu, kwa sababu ilifikia mahali anasema bosi wenu ni shetani ambaye anajivika roho ya kondoo. Ni shetani kabisa, na kila ambacho alikuwa akikilalamikia kutoka kwenye record label aliyoitoka ndicho ambacho anawafanyia wasanii wake katika record label yake. Hili ni jambo ambalo liliwakwaza watu wengi sana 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 sana. Nakumbuka nimekutana na comment ya moja kati ya mashabiki wa WCB, ametamka wazi kabisa kwamba mimi ingawa sio team Konde wala sio team Harmonize, lakini katika kauli hii Miriam Odemba amenikwaza, sababu si kitu cha kufurahia, lakini pia si kitu cha kukinadi sana na kukisherehekea. Sasa leo pia ameamua kueleza wazi kwamba ni kwa nini anamchukia Harmonize. Kumbe swala ni dogo kabisa. Unaweza ukaamini kwamba issue ya mtoto wa Ibraah ndiyo iliyosababisha Miriam Odemba kumchukia Harmonize na kusema alichomuuzi ni kuhusu issue ya DNA, kwa sababu kwenye post ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya mashabiki zake aka comment akasema, mzuri sana Miriam Odemba, yani hakuna modo kama wewe Bongo, ila mambo ya Konde Boy unatukwaza bwana. Akacheka sana, akaja akajibu kwamba yeye amenikwaza pia kwenye DNA, tunajuana kwa vilemba, mapenzi yamejaa unafiki. Sasa kwa nini anaingilia? So maana issue ambayo yeye imekuja kumkwaza na kumuumiza kufanya aongee maneno yote yale ni juu ya Harmonize kwenda Kumwambia Ibraah kwamba asikatae damu yake wala asipinge kama yule ni mtoto wake, ila aende akacheki DNA kwa ajili ya kujiridhisha, lakini kwa muonekano tu mtoto wake anafanana naye kabisa. Ni swala ambalo kila mmoja alikuwa akilizungumza, kila mtu alikuwa analiona, kwa sababu picha za yule mtoto zimeenea katika mitandao. Hapakuwa na sababu yoyote ya kumuingiza kwenye mambo kama hayo Harmonize kuonekana awe mbaya wake. By the way, Miriam Odemba ni mtu mzima ambaye tayari ashakuwa na mtoto na ana maisha ambayo yanaendelea. Kwa nini hapendi Ibraah awe na mtoto? Au anaona ni fahari Ibraah kukaa na damu yake? Au yeye ndiye anayetamani kumzalia Ibraah? Ni maswali ambayo yamebaki katika vichwa vya watu. Lakini sakata la kumwambia Ibraah achana na Konde Gang wala wasimtishe, hawezi kumsaidia chochote Harmonize na yeye mwenyewe ni muoga tu, ni jambo ambalo watu wengi hawajapendezewa nalo kabisa. Sasa can you imagine, anasema Ibraah aje Paris Ufaransa, tuendelee na maisha na ishukaa hizo, kitu ambacho ni kigumu sana kwa mikataba, lakini pia kwa maisha na malengo ambayo Ibraah amejiwekea katika soko la muziki. Lakini sambamba na hilo, Harmonize hajataka kuzingatia hayo na kampuuzia vibaya zaidi Miriam Odemba. Na leo ukipita katika page ya Harmonize, Insta story yake ameposti picha ya Ibraah akiwa jukwani na amesema hiyo ni vibe ya Chinga Boy akiwa katika maandalizi ya kuachia album, na inasemekana kwamba Ibraah ameshakamilisha album yake, muda na wasaa wowote ule ataidondosha ama ataitambulisha rasmi katika media tofauti tofauti. Kwa ni kama Miriam Odemba limemshuka hivi kwa sababu alitarajia labda Harmonize kwa namna moja ama nyingine angemjibu, lakini mwamba akakausha na kaonyesha ukomavu na ukubwa. Of course hii ni maana halisi ya ustaa, kitu ambacho nawapongeza baadhi ya mastaa wa Tanzania akiwemo Ali Saleh Kiba, Harmonize na Diamond Platnumz. Ni watu ambao wanaweza wakazungumziwa sana wasikujibu kwa wakati ama wasikujibu kabisa. Alikiba hiyo ndio imekuwa tabia yake kabisa, na anaweza sikujibu hata kidogo, hata miaka nenda rudi, lakini akaja kukujibu katika kipindi ambacho wewe hutarajii ama asikujibu kabisa. Hivyo Harmonize nadhani naye anaanza kufuata nyayo za kaka zake, huku akipokea shinikizo la kujibu comments kama hizo, lakini anakausha na anatulia kabisa, hana muda wa kuzijibu hata kidogo, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu sana na kusifika sana katika busara, lakini pia kwa namna ambavyo wanaenda ama wanasuluhisha ama wanayamaliza mambo yao. By the way, ukisha kuwa star, kila kitu kitakuja upande wako, kila jambo litakuangukia. So ukisema ujibu kila issue, kila kitu kinachojitokeza, utabaki kuwakwaza mashabiki zako, lakini pia utapoteza ule ubora wako na ufanisi wako kama msanii. So Miriam Odemba ni kama kaumbuliwa kidogo hivi na Harmonize, kwa sababu lengo lake labda Ibraah na Harmonize wapoteze ule ukaribu waliokuwa nao, lakini bado ameendelea kusupport na ameweka wazi kwamba muda si mrefu album ya Chinga inaanguka, na ameweka pia, ameshare video, I mean nyimbo ya Angela ambayo yuko naye yeye mwenyewe Konde Boy, nyimbo yake mpya kabisa, na kumuonyesha, ni maana kamuonyesha kwa vitendo kwamba ulisema si support kazi za wasanii wangu, sasa shuhudia hiki kinachofanyika hivi leo. Naitwa David Mwaktalu, Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la David Mwaktalu, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki, pamoja na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.